Hello, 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 mambo vipi? This is Mr. Sabyy, mkurugenzi kutokea Cairo Intertrade Company Limited. Wateja wetu, leo tupo katika episode nyingine ambayo itakuwa ya kitofauti kidogo, ambayo episode yetu ya leo inakuja kwa udhamini wa TCV Japan. TCV Japan hawa ni wauzaji wa magari au ni jukwaa la kuagiza magari kutokea nchini Japani ambalo sisi ndo tunalifanyia promotion na tuko mbele yako kuweza kukuletea taarifa kadha wa kadha kuhusiana na TCV Japan. Lakini kabla hatujaingia huko, hii ambayo unaiona nyuma yangu, hii ndio bandari ya Dar es Salaam ambayo magari huwa yanashushiwa hapa, au zile meli za magari huwa zinakuja zinatia nanga hapa, zinashusha magari ambayo ni ya Tanzania, magari kwa ajili ya wateja wa Zambia, Zimbabwe, Kongo pamoja na watu wengine wanaotumia bandari hii hapa. Lakini sio magari tu, hata wale wateja ambao wanaagiza mizigo mingine ambayo tunaita general cargo, pia huwa magari mizigo yao inashukia katika bandari hii hii ya Dar es Salaam. So naomba nisikuchoshe, karibu katika review ya leo. Okay, watazamaji wetu, sasa kutokana na maelekezo leo tunatakiwa tuweze kuwaelezea bajeti za kuagiza gari mbili tofauti ambazo zote zinapatikana katika website ya TCV Japan. Hii website ya TCV Japan jamani, tumekwisha kuitagi chini katika maelezo yetu au katika description za hii video, ambapo wewe unayetutazama unaweza ukafungua hiyo website ukajisajili, then ukishajisajili ukaweza kuchagua magari tofauti tofauti yaliyopo humo na then ukaagiza. Lakini kama ukitokea labda unapata changamoto yoyote, kuna namba za simu za meneja ambaye ni Japani Direct. Yaani hii website unakuwa hupitii kwangu mimi, unapitia moja kwa moja kwa Mjapani unaagiza. Ila pia kama ukikwama, basi unaweza ukanitafuta mimi niweze kukupa msaada. Na siku yetu ya leo tunatakiwa tuweze kukuelezea gari mbili tofauti ambazo hizi ni gari pendwa, kwa moja ni pendwa sana hapa Tanzania, lakini nyingine ni pendwa nchini Zambia pamoja na Zimbabwe. Gari ya kwanza hii inaitwa Toyota Raum na gari ya pili inaitwa Honda Fit. Sasa naomba tuanze kwanza na Toyota Raum. Toyota Raum ni gari ambayo kwa Tanzania inafanya vizuri kwa sababu ni gari ambayo ulaji wake wa mafuta ni mdogo, lakini mbali na ulaji wake wa mafuta kuwa ni mdogo, ni gari ambayo pia bajeti yake ya kuiagiza ni ndogo. Wastani kwa mwaka huu 2026 kuagiza Toyota Raum itakugharimu milioni 18 za Kitanzania. Lakini pia ulaji wake wa mafuta inakula wastani wa kilomita 14 mpaka kilomita 16 kwa lita moja kwa sababu ina cc 1490. So hiyo ni gari ya kwanza ambayo Watanzania wengi wanapenda kuinunua, especially wa kipato cha wastani au kipato cha chini. Lakini naomba pia nikuelezee kuna gari nyingine ambayo inaitwa Honda Fit. Hii ni gari maarufu sana nchini Zambia, nchini Zimbabwe na ina muonekano mzuri sana. Lakini ni gari ambayo haina wafuasi wengi hapa nchini Tanzania kwa sababu kampuni ya Honda haijawa maarufu nchini Tanzania. Lakini naomba wewe unayetazama video hii jaribu kusearch gari ambayo inaitwa Honda Fit popote uweze kuiangalia. Na uzuri wa Honda Fit ina generation zaidi ya mbili. Tukirudi katika Toyota Raum, Toyota Raum ina generation mbili, ina old generation ambayo ni first generation na ina second generation ambayo tunaita ndio new model. Lakini tukienda katika upande wa Honda Fit ina generation nne tofauti. So hiyo ni introduction ya kwanza ya gari ambazo leo tunataka tuweze kuzielezea, Toyota Raum pamoja na Honda Fit. So tukianzia na Toyota Raum, kama ambavyo nimekwisha kusema, bajeti yake nimekwisha kuambia, ulaji wake wa mafuta. Lakini kwa upande wa Tanzania gari zote za Toyota ni gari ambazo zinatengenezeka na spare zake zinapatikana kwa urahisi. Hivyo wewe ambaye unatutazama, ambaye unahitaji Toyota Raum, tunapenda kukwambia kwamba tembelea website ya TCV Japan, tafuta Toyota Raum unayoitaka, then wasiliana nao. Namba za meneja ziko chini katika description. Lakini kama utakwama, basi unaweza ukatumia mawasiliano yangu mimi niweze kukupa huo msaada. Lakini mbali, hata kama hutaki gari ya Toyota Raum, kama unataka gari yoyote nyingine pia bado unaweza ukatembelea website yao na ukaweza kuchagua gari ambayo unaitaka. Lakini naomba tuje katika gari hii ambayo nimetoka kuisema ambayo inaitwa Honda Fit. Hii ni gari ambayo nchini Tanzania ni moja ya gari ambayo haipatikani sana, lakini ni moja ya gari kali sana na ina performance nzuri sana. Hata tukija katika upande wa bodi, kiukweli mimi naweza nikasema kwamba Honda bodi lake ni imara zaidi kuliko bodi la Toyota Raum, lakini ni vile kwa sababu haina market sana. Lakini kwa kuweza kuimarket, naomba nikwambie kwanza bei yake ya kuiagiza iko cheap sana. Kwa bajeti ya shilingi milioni 14 mpaka shilingi milioni 16 tu una uwezo wa kupata Honda Fit ambayo ni new model ya kuanzia mwaka 2013, 14 na ikawa kali zaidi. Lakini ukienda katika upande wa Toyota Raum utapata za mwaka wa nyuma. Lakini tuje katika upande pia wa ulaji wa mafuta, yenyewe ina uwezo wa kutembea kuanzia kilomita 16 mpaka zaidi kwa lita moja. Kwa hiyo ulaji wa mafuta wa Honda Fit ni mdogo zaidi ukiukompea na Toyota Raum. Lakini kwa nini hizi gari hapa Bongo watu wengi wanakuwa hawapendi kuzinunua? Ni kutokana na changamoto ya upatikanaji wa mafundi, lakini pia changamoto ya upatikanaji wa spare. Na hiki kitu kila siku watu tunakisema kwamba wateja msipoinunua haya magari, manake mafundi pia hawatokuwa wanayajua, lakini pia wanaoleta spare wanaleta spare kutokana na kwamba wamefuatilia watu wapo ambao wanatumia hayo magari, ndio maana na wao wanaleta spare. So wewe ambaye unataka kitu kikali au unataka gari kali, mimi naweza nikakwambia kama unataka kununua gari, basi nenda kanunue Honda Fit. Ni moja ya gari nzuri sana, picha zake tutakuwekea hapo uweze kujifunza vitu kadha wa kadha. So kwa wewe ambaye utaiona Honda Fit na ukaipenda, kama utakuwa na maswali ambayo labda utataka uweze kujiridhisha kwanza kabla ya kuweza kuiagiza katika website ya TCV, basi unaweza ukachukua namba zangu mimi pia naweza nikakusaidia kukurahisisha au kukupa majibu ya maswali yako. Lakini kama wewe ni mwenyeji wa magari, unaweza ukafuatilia taarifa za Honda Fit katika Google au katika sources zingine ambazo wewe unaziamini kuweza kujifunza gari za kampuni ya Honda ni gari za design gani. Mimi na uhakika wewe unanitazama, kama ikitokea ukija ukimiliki hii gari hautokuja kujutia kabisa. Mimi na experience kwa sababu nimekwisha kuagizia wateja wengi wa Zambia, wa Zimbabwe, wa watu wa Kongo, tushawaagizia hizi gari na tushawasafirishia tukawapelekea. Lakini kwa Tanzania bado kuna changamoto. Kwa hiyo tunazidi kuwapa elimu ili mradi watu wasiweze kuwa waoga, kwa sababu tunafahamu Watanzania muda mwingine watu tunanunua magari baada ya kuona mtu mwingine analo. Lakini pia unaweza ukanunua gari baada ya kuwa umepata taarifa kutoka kwa watu sahihi. So sisi ni watu sahihi ambao tunaagiza, tunauza haya magari, lakini pia tumeaminiwa na kampuni ya Japani ambayo inaitwa TCV kwa ajili ya kuitangaza na kuweza kupromote magari yao ambayo yanapatikana katika website ya TCV Japan. So naomba nikukumbushe tena, usisahau kujisajili katika website ya TCV Japan, tafuta gari lolote unalolitaka. Mimi leo hapa nilikuwa najaribu kuelezea bajeti ya kuagiza Toyota Raum katika website ya TCV Japan itakukosti wastani wa milioni 18 za Kitanzania, lakini ukitaka kuagiza Honda Fit itakukosti wastani wa shilingi milioni 16 za Kitanzania. Naomba nisikuchoshe, hayo ndo ambayo nilikuandalia kwa siku ya leo. Nyuma ya kamera alikuwepo Slay Creation. Naomba nikukumbushe video hii hapa ni kwa hisani ya TCV Japan. So wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, tunaweza kusema asante sana, Mungu akubariki. Sisi tunaitwa pia Cairo Intertrade, na hapa tulipo, hili ndio jengo letu ambalo ofisi yetu pia inapatikana. Tunapatikana Dar es Salaam Posta, mtaa wa Samora Avenue, jengo linaitwa PSSF Samora House. So hili jengo ambalo mimi niko juu ndo hili jengo ambalo ofisi zetu zinapatikana ghorofa ya 6. Hii nyuma yangu kama tulivyosema ndio bandari yetu ya Dar es Salaam, au kwa lugha ya zamani walikuwa wanaita bandari ya Salama. Ulikuwa na mimi mkurugenzi Mr. Sabyy Sheishei.
Clacks.